Habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa channel yetu. Katika kipindi kilichopita tulijifunza kuhusu usajili wa makampuni, lakini katika usajili wa makampuni kuna ada mbalimbali ambazo zinajumuishwa katika usajili wa makampuni. Sasa tuangalie ada za makampuni. Kwanza kuna kampuni ambayo thamani ya hisa yake ni zaidi ya shilingi 20,000 lakini si zaidi ya shilingi milioni 1. Kwa hivyo hiyo ada yake ya usajili ni shilingi 95,000. Kwa makampuni ya zaidi ya shilingi milioni 1 lakini si zaidi ya shilingi milioni 5, ada yake ya usajili ni shilingi 175,000. Kwa makampuni ya thamani ya shilingi milioni 5 lakini hayazidi milioni 20, ada yake ya usajili ni shilingi 260,000. Makampuni ambayo yana thamani ya shilingi milioni 20 lakini hayazidi thamani ya shilingi milioni 50, ada yake ya usajili ni shilingi 290,000. Makampuni ya thamani shilingi milioni 50, ada yake ya usajili ni shilingi 440,000. Usajili wa kampuni ambayo haina mtaji wa hisa ambapo idadi ya washirika ni kama ilivyoelezwa katika malengo na katiba ya kampuni, usajili wake ni shilingi 300,000. Ada ya kufungua jalada kwa ajili ya maombi maana yake ni shilingi 22,000 kwa kila waraka, yaani malengo na katiba ya kampuni. Hapo ni shilingi 66,000. Gharama ya kila ushuru wa stamp katika kila nakala ya malengo na katiba ya kampuni ni shilingi 10,000. Gharama za ushuru wa stamp katika form namba 14B ni shilingi 1,200. Kulinda jina la kampuni ni shilingi 50,000. Kubadilisha jina la kampuni ni shilingi 22,000. Gharama za upokeaji na usajili wa waraka wote kwa msajili chini ya sheria ni shilingi 22,000. Gharama za kuchelewa kufungua faili au usajili wa waraka wote zinalipwa kwa msajili kwa mwezi au sehemu ya siku za mwezi shilingi 2,500 tu. Gharama za kujaza taarifa ya mwaka ni shilingi 22,000. Gharama ya ithibati ya waraka wote kwa ukurasa ni shilingi 3,000. Gharama za kutafuta jalada lolote au kupekua kitu chochote ni shilingi 3,000. Gharama kwa ajili ya ripoti ya utafutaji kwa faili ni shilingi 22,000. Ada zinazolipwa kwa kampuni ambapo kifungu namba 7 cha sheria kinahusika. Gharama za usajili wa nakala yenye ithibati ya mkataba, sheria au malengo na katiba ya kampuni au mwongozo mwingine au kufafanua katiba ya kampuni ni dola za Kimarekani 750. Gharama za ujazaji wa waraka wowote unaohitajika kupelekwa kwa msajili chini ya kifungu namba 7 cha sheria hii mbali na mizania ni dola za Kimarekani 220. Gharama kwa ajili ya kufungua jalada la mizania dola za Marekani 220. Ada ya kuchelewa kufungua jalada au usajili wa waraka wote inalipwa kwa msajili kwa mwezi au sehemu ya siku za mwezi ni dola za Kimarekani 25. Gharama za kupata nakala ya cheti cha usajili ni shilingi 4,000. Ukiwa na swali lolote usiache kuwasiliana nasi katika email yetu ustawiwetu@gmail.com au kwenye namba zetu za simu ambazo ukiwasiliana nasi basi tunaweza kupatia kwa ajili ya kuwasiliana nawe kwa kina zaidi. Hakikisha kwamba unapohitaji basi kufungua kampuni kuna ili kuweza kuepuka process nyingi au kuepuka michakato ambayo mingine inaweza kufanya wewe uchelewe kufungua kampuni yako. Wasiliana na sisi, tutakurahisishia. Kwa sasa hivi tunafanya kama niseme promotion kwa wale watu ambao wanahitaji kufungua kampuni, basi tutakupa wewe msaada, ushauri na hata usaidizi wa karibu hadi unafungua kampuni yako kwa bei nzuri kabisa na ambayo unaweza kuimudu. Kama kuna kitu ambacho umejifunza, naomba comment hapo chini, lakini kama una swali naomba basi uulize hapo kwenye sehemu ya comment. Mimi hapa ni mwasilishaji wako MCFR, pamoja sana.